Ndo Aziza, sijui mendo nane, nenda we si kisankore tu, mpita njia tu, we mpita njia tu.
Ndoa yenye mahaba huwa haitembelewi zaidi na mdomo wenye maneno machafu. Maana mtu akiwa anaona haya mpaka mdomo wake unaona haya. Mtu akiwa anaona haya mpaka mdomo wake una haya. Mwanamme unaambiwa maneno mazuri na mwanamke, kwa nini unarejesha maneno ya makombora? Hebu mume wangu njoo na kuhitaji. Nani mie? Ndo wewe eti sasa mume nani katika hapa? Ajabu vo mtu. Nani mie? Ah, mimi sina muda kuzungumza na mwanamke bana. Kwani si nishakupa chakula cha mchana sikipo? Na usiku si tayari? Tena nataka ni pesa za skuli za watoto zipo. Unataka nini? Unamuuliza unataka nini mbele za watu, akikurukia je? Utamwona mbaya? Unataka nini? Unataka nini? Hebu njoo huku. Haya yametokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anondoa ya mahaba hususan ndani kwa Bibi Aisha. Mtume bwana, maneno ya wazungu ameenjoy bwana. Allahu. Anasomesha darsa Bibi Aisha, ikamjia hisia ya ndoa yenye mahaba. Na ndio maana Mtume akasema baada ya Aisha msichelewe sana, murujie nyumbani mkapeleke ndoa yenye mahaba. Leo wanaume wako kwenye vikao vya karata du, du, du. Mtu limefanya suguru, mikono imefanya suguru, si mikono tu, mpaka moyo wake una suguru. Katia karata hapa kwenye kofia, huku ana madai anadaiwa, yeye hana habari. Mzungu wangapi ndio? Mzungu wangapi? Huku kuna mzungu unamjua, mbona umemwacha? Usiku yuko maskani, mwingine anapiga kelele Manchester, Liverpool, Manchester, Liverpool. We wacha kelele hizo, nenda ukatulizwe kelele zako huko. Usimdharau mwenzio, usimwone mwenzio mwehu. Mwenye kupenda yote lazima awe mwehu. Kwa hivyo wehu wa mapenzi ni wehu wa halali, na hususan ya mapenzi yakiwa ya halali. Wengine mnaila wanawake, wengine mna choyo, mkijua kwamba watu wanapendana ndani ya ndoa yao wana mahaba. Ndo nini ajizuzua kama na mume eti ndo nini, kwani si hatuna choyo hicho? Hamujui mahaba, hamjui ndoa yenye mahaba. Ndio eti na mume wenyewe ala sie babu sie, humjui mwenzio. Anakwenda darajani na anafikishwa darajani. Unaweza kutaka kwenda darajani mtu akakufikisha Magomeni ukabakosha. Msikusogeza kidogo, hapa pananitosha. Utakuja nisogeza kesho. Kesho utakuja nisogeza. Mpaka mtu anapelekwa mpaka maeneo anayokwenda, anafika salama, na akifika anateremshwa vizuri. Akiteremshwa anaambiwa hapa bibi ndo ulipotaka, Nishakufikisha bibi yangu, nani na nini na makiskis. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko darasani anasomesha, anaonekana Bibi Aisha anakuja, anasema jamani, Bwana Mtume nitieni. Akaja Sayyidina Abubakri radhiallahu anhu, akamuona mwanawe, anaambia unasemaje? Namtaka Bwana Mtume. Anamwambia Bwana Mtume ana darasa saa hizi. Hakuona tabu kumwambia baba yake, akamwambia na mie nyumbani nalitaka darsa. Anamwambia kaniitie, mwambie na mie nyumbani nalitaka darsa saa hizi. Akenda akanongonezwa Bwana Mtume kwamba tayari bwana Bibi Aisha yuko hapo na amesema anakuhitaji kwa ajili ya darsa. Maneno ya kikubwa kubwa yanazungumzwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema haya jamani, darsa litakuja kuendelea tukijaliwa inshallah. Kwa muda huu likafungwa salama lile darsa, likaendelea darsa nyingine nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu anakaa maskani mpaka anafanana na maskani. Kila wakati yeye ana fulana za chama tu, yeye kila wakati yuko fulana ya chama. Uso hauna mahaba tena.
Akitizama na mkewe anakunja uso mtu, wewe tena akutizame nani? Kuna wanaume wengine hodari wa kucheza na watoto, utamwona babu anacheza nao, lakini akimwona mkewe kashabadilika, kakaa wingu la masika. Wako wana mtindo namna hii, akimwona mkewe kashabadilika, mimi sio kipumbavu na wanawake, sichezi chezi sana na wanawake. Hawa tucheze nao bwana. Unaambiwa mwanamume yeyote atakayekaa na mkewe akawa wanacheza cheza kama paka huwa anavyomdoea panya vile mfano wake, basi hawa wanasamehewa madhambi yao kupitia katika ncha zao za vidole. Baadhi ya madhambi yanapukutika kupitia katika ncha za vidole. Tunataka nini tena? Tunataka nini tena? Ewe Adam, skun anta wa zawjuka aljanna. Ewe Adam we, kaa na mkeo hapo peponi na mule matunda. Naona maana mule